Haya, si tunaenda.
Haya, safari njema, karibuni tena.
Haya haya. Aya, shemeji, si tulikuwepo.
Haya,
Ah, twenzetu.
Huwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano.
Halo? Habari yako jomba? Salama salama, habari za huko? Niko nyumbani. Naam. Ndiyo. Huku nyumbani kwetu hapa ni wazima. Vipi wewe na mjomba huyo mnaendeleaje huko? Basi kama wote ni wazima wa afya na sisi vile tunashukuru pia. Na sisi wote ni wazima wa afya. Una shida na shangazi yako? Shangazi yuko karibu. Ngoja nimuite. Mke wangu, njoo, kuna simu yako huku.
Eh.
Watu wa mjini. Shangazi yako yaponge naye.
Halo nkwe. Eh, mjomba. Marahaba, ujambo mwanangu? Eh. Mimi mzima wa afya. Vipi mwanangu huyo ajambo? Eh. Eh. Alikoko amenenepa sana. Eh. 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 Ehe. Eh. Ah, basi maandalizi yote tushaandaa. Ko tushajiandaa tayari hapa tuko fulu, tuko vizuri. Sawa mjomba, yaani msichelewe bwana. Ah. Sisi tuna hamu ya kuja mjini huko, tuna hamu ya kula nyama. Tumetoka nani? Nini? Lenda. Haya. Haya.
Mjomba, mjomba. Oh, nashukuru sana. Nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru, nashukuru. Wala hamna shida. Haya, pamoja sana. Haya.
Tumeenda mjini mume wangu.
Mjini tupumzike.
Mlenda umenitosha. Hatari.
hivi dada, kwa nini usinikubalie kuhusu lile swala la kuwa na yule kijana? Maana mimi mwenyewe naona nishaanza kumpenda na kuachana na kumpenda, mimi nimeona tu nikubali kuwa na yeye kwa sababu ana moyo, ananisaidia. Shida zangu ndo kama hivyo anazitatua. Wewe mwenyewe unaona dada yangu. Kwa hiyo naona tu naomba kwanza unikubalie niwe naye.
Yaani mimi hapa sikubaliani na swala hilo. Umenielewa? Mimi sikubaliani na swala hilo kama nilivyokuambia mwanzo. Shebi ulimwombea hivi hivi na akakukuta nini? Hiki ninachokifanya mimi ni kwa ajili ya faida yako wewe na sio kwa ajili ya faida yangu mimi. Mimi sitaki mdogo wangu wewe nikuone unateseka tena, unapata maumivu kama haya yaliyotokea awamu ya kwanza. Ndio mimi hicho ndio ninachokikataa, sikitaki. Na yule tutamwamini vipi? Ana vigezo gani wewe yule mpaka uanze kumuombea ombea kwamba tumkubali sijui ni wewe unaona ana vigezo gani? Alafu unajua mimi nakushangaa. Hivi wewe yule kwa kijana yule kwa lipi unalomfuatilia kijana yule ana uzuri gani? Mtu mwenyewe haeleweki, yani alipokaa pale. Yaani mimi simuelewi tu, mimi sitaki. Yaani kwanza mada zenyewe hizo tu mimi sitaki kuzisikia. Umenielewa wewe? Yaani sitaki kuzisikia hizo mada. Kama una jambo lingine la kuongea niambie, nitoke niende nikapumzike ndani.
Sasa dada, mimi nitakaa hivi mpaka lini? Aya, umesema huyu hana muonekano, sijui mlemavu. Aya, akifika mwingine utasema hivyo hivyo, akifika mwingine utasema hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nitakaa hivi mpaka lini?
Utapata mtu mwingine. Tatizo mdogo wangu wewe unapapala. Eh? Wewe katulia kimya, utaona tu, utapata tu mtu mwingine mwenye maadili mzuri, yani mwenye hata muonekano pia utakuwa wewe mwenyewe utaona tu kwamba ana muonekano mzuri. Sasa wewe ana muonekano gani? Yaani swala hilo hapo mimi sikubaliani nalo. Yaani sitaki. Yaani kama swala hilo mimi ndo sitaki. Yaani sitaki kabisa kulisikia swala hilo. We vipi? We kwa uzuri gani alikuwa na kijana yule pa? Yaani mtu aeleweki. Huyu vipi?
Priska.
Be.
Samahani, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kitu alichokifikiria boss kweli kiko sahihi?
Sijajua kwa kweli.
Maana kumkopesha mtu kwenye swala la mitandao ni changamoto sana kubwa. Yaweza kuwa akaja kuingia hasara kwenye kampuni.
Sijajua, inawezekana bosi amefikiria vingine ambavyo sisi tunafikiria. Kuna watu wengi sana ambao amejiunganisha nao. Kwa hiyo nahisi mwenyewe anawaamini pia.
Sio jambo ndogo hilo lakini ila okay. Ngoja tuone itakuwaje.
Aya, sawa.
Sawa.
We binti, ni mara ngapi na kuonya ugomvi wa Chigasa na Kicheko au kuhusu hata kidogo. Ni ugomvi wetu sisi kifamilia. We unaingilia unakuhusu nini?
Chigasa ni mume wangu mimi, lazima ugomvi unihusu, sawa? Na alafu we mzee, nilisha kuonya kuifuatilia familia yangu, sawa? Na nitakula sahani moja na wewe.
Shangazi, mbona kama leo hauko sawa?
Niko sawa.
Hapana, hauko sawa. Sijakuzoea ukiwa hivyo. Kuna tatizo lolote?
Hamna tatizo.
Mimi ndo shangazi yako niliyokulea. Wewe ndo mjomba wako aliyokulea. Sisi ndo kutuambia chochote kile ambacho kinakusibu. Kama kuna tatizo lolote, tuambie.
Sina tatizo shangazi.
Flora, mjomba, kuna shida gani?
Mjomba, hamna tatizo lolote.
Sisi tunakufahamu vizuri, sisi ndio tuliokulea. Wewe una shida. Kama unashindwa kuniambia mimi shida hiyo, mimi mjomba wako, basi hata shangazi yako mwambie wewe una shida, hata kama hutaki.
Shangazi, Sisi hatujakuzoea ukiwa hivyo. Kwa hiyo lazima tushangae kwa sababu sio hivyo ulivyo siku zote. Kama una tatizo lolote tuambie, sisi ndo wazazi wako na sisi ndo tuliokulea.
Shangazi, niko sawa mimi, niko sawa.
Hauko sawa. Unatuficha, hauko sawa. Kama kuna jambo lolote tuambie, usitufiche. Flora, hutakiwi tufiche chochote kile. Kama kuna jambo lolote ambalo linakusibu, linakusumbua ndani ya moyo wako, tunaomba utuambie, sisi ndo wazazi wako, kuna wazazi wako wengine, na sisi ndo kuweza kulitatua hilo swala. Sasa unapokaa kimya, sisi hatukuelewi.
Ndio shangazi, na tatizo.
Kuna tatizo.
Lakini shangazi, umepika nini jikoni?
Mimi nipika maharage.
Maharage hapana. Watu niache hapa niondoke.
Si ndio mboga tulizozoea kwetu maharage. Kama umezoea kula nyama, haya.
Basi mimi naondoka, ngoja tu niwaache mjomba.
Haya, lakini unaondoka wewe una tatizo.
Hamna bwana. Bye shangazi.
Mke wangu,
Mume wangu,
unamuelewa?
mimi simuelewi. Yule kuna kitu anatuficha. Kwa sababu.
Ama wasemaje? Mbona leo mnyonge sana nauma?
Sijajua, labda mwenyewe kaamua tu. Kicheko, mimi nimepita hapa, nimekuja kukuaga. Naondoka kijijini sababu pale nyumbani dada ameonyesha haya mahusiano yeye hayapendi na hayapendi kabisa. Kwa hiyo alichoamua mimi ameniambia nirudi wapi? Kijijini. Na mimi sina maamuzi mengine, naona tu bora nirudi kijijini.
Sikia Nila. Nila, wewe ni mtu wangu, na sio mtu wa mtu. Yaani wewe ni mke wangu mtarajiwa. Mimi ni mwanaume. Nimesema kwenye hisia. Lakini isipokuwa kwamba dada yako ndio kishawishi na mimi na wewe kututenganisha. La hasha. Lakini kwa sababu mimi ni mwanaume, sitakubali ile fanyaje litokee. Na pia kwamba labda tu labda nikufungulie siri Nila. Mimi nilipanga labda wewe na dada yako niwapangieni nyumba, nikiwabadilisha kimaisha. Lakini sasa mimi nahisi kwamba labda kwamba dada yako bado hajanielewa. Lakini Nila, uko na mimi. Na mimi nakuhitaji wewe. Sasa inapotokea wewe leo hii unaondoka, unaenda kijijini, mimi naishije?
Sasa Kicheko, kama yeye alionipokea kutoka kijijini kuja hapa mjini, Kukaa naye nyumbani kwake, hapendi haya mahusiano. Alafu mimi nitakavyokubali kukaa nani kuwa na wewe, nitaenda kuishi wapi? Kama ameamua nirudi kijijini, mimi nitarudi kijijini, na wewe kama unanipenda utanifuata kijijini.
Kumbuka mimi nimejitoa sana kukupenda wewe. Sasa unaposema maamuzi ya kusema kwamba wewe unaenda kijijini, kumbuka kwamba kuna mtu ambaye wewe anakuhitaji. Ila mimi nachokuomba usiondoke. Ila kwa sababu umeamua kwenda kijijini, hiyo sio mbaya, kwa sababu mimi wewe mimi nakupenda, nitakuja huko kijijini kuja kukufuata.
Basi sawa.
Flora, mke wangu, kwa nini sasa unashindwa kunisikiliza? Nimeshakwambia kwamba nipo tayari kukwambia ukweli wote, kitu chochote sikufichi sasa hivi. Lakini sasa hivi umetoka chumbani unakuja sebuleni. Mke wangu, nielewe basi, mimi siwezi kukuficha kitu chochote, isipokuwa baadhi ya mambo muda ulikuwa bado. Please mke wangu.
Utaniambia nini tena? Utaniambia mara ngapi? Unapoteza muda wote unakaa kule chumbani uongei chochote. Unakuwa unamaanisha kitu gani? Kila siku ni wimbo humu ndani. Niambie ukweli nini kinakusumbua? Nielekeze ukweli nini kinakusumbua? Hutaki kusema chochote. Mimi naenda mpaka kule kwa shangazi nauliza maswali, naulizwa maswali. Una nini Flora? Kuna nini ambacho kinakusumbua? Yaani wewe unanipa mzigo mzito mpaka mimi sijisikii vizuri. Kwani unafanya vitu kama hivyo? Kwani ukiongea ukweli kuna shida gani? Mimi ni mke wako wewe. Sijui unanielewa?
Ni kweli, lakini mke wangu, muda ulikuwa bado. Ndio maana nakuomba nipatie nafasi niweze kukuelekeza, twende chumbani mama.
Chumbani tena. Alafu ndo utanielekeza?
Nakuomba mke wangu, twende ndani. Mimi nitakuelekeza kila kitu.
Una uhakika?
Ninachokwambia ni yale yanayotoka moyoni, sikufichi kitu chochote. Wewe twende ndani nikakuelekeza.
Na nguvu wananiweza, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu. Pengine tunashindwa kuelewana, tunatamani kuwana. Oh, na, na, na. Tumwepushe ibilisi, tusivunje undugu kisa urithi. Tushikamane sisi kwa sisi, mali zisilete ugombanishi. Oh, dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu.